Karibu sana ndani ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Asante kabisa. Mathew Ndeva ndio jina langu, Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani ndio redio. Tumetamba, tumekuwa katika mipaka mikubwa kabisa, hasa sana katika mitandao ya kijamii tumeboreka ndani, tunashukuru Mungu na tunaona tukikua kwa kasi sana duniani. Asante kabisa. Unaweza tupata Facebook yangu Mathew Ndeva, Facebook ya Radio Fortune Africa, tuko pia pale live. Unaenda Google na Google tu Radio Fortune Africa, pia unatupata mbashara, maana kuna link na zote zina kuna app na zote zina link, tumia mojawapo, ingia nazo ndani ya redio na Mungu atakubariki sana. Zaidi ya yote nasema pale TikTok na hata unapoenda pale YouTube yetu na like na follow na subscribe na unatupata vyema kabisa. Mungu awalinde, watunze na wabariki kabisa. Leo tunaangalia habari za wanawake katika maandiko, na katika habari za wanawake katika maandiko leo hii tunaangalia mama kwa jina Esther. Maandiko yana wanawake wengi, wakina Abigaili, wakina Dibora, wakina Delila, Esther, Hawa, Ana, wakina Martha, Mary Magdalena, Rahabu, Raheli, Ruth, Sara, wengi kabisa, wakina mke wa Lut. Kuna wengi katika maandiko, lakini leo tutaangalia mwanamke kwa jina Esther. Na nashukuru sana maana popote ulipo habari hizi na makala haya yanakuwa ya baraka kwako kila kuchao tunapokuwa tunayalete hewani. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kipindi ni Mwanga wa Baraka, kipindi chako kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 mchana. Neema inatosha na Mungu wetu ni mwaminifu. Esther alikuwa nani? Esther alikuwa mwanamke Myahudi. Esther alikuwa mwanamke Myahudi. Esther huyu ambaye tunamzungumzia aliyekuwa mke ama malkia wa mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero. Huyu ni mfalme ambaye alikuwa na malkia aliyekuita Vashti, na huyu mwanamke akakataa kuja mbele za mfalme wakati mfalme alimhitaji. Basi ikawa waliokuweko karibu na mfalme wakamtia moyo na kumwambia, kama huyu amekutia aibu, mtafute malkia mwingine. Ndipo Esther alipopata nafasi hii alipokuja mbele za mfalme. Esther aliliokoa taifa lake, hasa sana Wayahudi, maana haikuwa rahisi. Wayahudi walikuwa na pango wamalizwe. Basi ndiposa ikawa mtu mmoja wa ukoo wa Esther alipoenda kwake, jina lake Mordekai, alimwambia, "Hey, dadangu, wakati huu usipotuokoa basi tutamalizwa, tutaangamizwa." Mordekai akamwambia ni vyema utumie nafasi hii, na Esther alisimama na nafasi hiyo kuitetea jamii yake, maana alikuwa nafasi akawaambia, endeni muombe mfunge kwa siku 3, nami nitaivunja protocol kwenda kumuona mfalme. Na ikawa hivyo. Na nasema Waisraeli ama Wayahudi wakakombolewa kulingana na kitabu kile cha Esther 3 mstari wa 13 na Esther 15 mstari Esther 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Haya ni mambo nayasoma pale. Esther mlango wa 4 mstari wa 10 na 16 ni mwanamke aliyejitolea kusimama na jamaa na jamii yake. Je, unapoipata nafasi kama hii kuwa mfalme ama mke wa mfalme, ama unapata mamlaka katika kampuni, unakuwa uko juu ya kampuni, wewe ndio unakuwa kusema kampunini, katika ile kampuni wewe ndio unakuwa unaweza ajiri watu, unaweza wafuta watu. Je, unatumia vipi mamlaka ulionayo katika kampuni? Maana Esther alitumia mamlaka yake vizuri kuikomboa jamaa na jamaa ya wana wa Israeli. Maandiko yanasema hivi ya kwamba alienda mbele za mfalme kinyume cha sheria, na alipofika mbele za mfalme alimwelezea yote aliyokuwa moyoni mwake, na mfalme akasema basi sheria ibadilike. Maadui wanayokupiga Mungu anaweza badilisha hali, na wao ndio wataangamia. Wanachimba mashimo, hayo ndio wao ndio wataingia ndani. Wanaweza kuandaa jinsi watakumaliza, vifaa wanavyotumia ndivyo vitakavyomaliza wao. Mungu yu pamoja na wewe. Nina hakikisho lako moja ya kwamba Baba yu pamoja na wewe. Kuwa na tabia kama za Esther na uwezo wa Mungu utakaa juu yako. Tunajifunza nini kutoka kwa Mama Esther? Mama Esther alikuwa ni mama mwenye moyo safi. Mama Esther alikuwa mama mfano mzuri tena sana. Zaidi ya yote alikuwa jasiri, mnyenyekevu, mtu mpole sana. Zaidi ya yote muombezi, maana aliomba na kufunga kila wakati kwa ajili ya wana wa Israeli. Jambo lingine, alikuwa mrembo, mama mzuri tena mwenye moyo safi. Wakati alikuwa katika mamlaka, alimwombea mume wake siku zote ili mume wake awe anatenda vitu vilivyo vizuri tena vya kupendeza. Alikuwa mama mwenye ushauri mwema katika safari yake akiwa katika hali ya ufalme. Aliwabembeleza wengi, aliwaongoza wengi kwa njia nzuri. Alikuwa msaada. Zaidi ya Israeli walipata msaada kupitia kwa mama huyu. Pasipo yeye kuwa pale ingekuwa vigumu. Ndio maana anasema Mungu mweka mtu mahali na makusudi, na makusudio yale yakiwa pale yatumie vizuri kuwajenga, kuwasimamisha wengine. Maana maisha ya Wayahudi yangeisha, lakini kwa sababu ya Esther Wayahudi walikombolewa kutoka katika ugumu wa maisha. Alikuwa mama jasiri, shujaa, tena aliyejitolea na kusimama na taifa lake siku zote. Aliamini ya kwamba Mungu akiwa nasi hatawacha Mungu. Pia alikuwa mtu aliyemjua Mungu, alimcha Mungu na siku zote alisalia kuwa kielelezo katika taifa lote. Aliwatetea Wayahudi na Mungu alimsaidia katika hali yake ya kuwa malkia katika lile taifa. Mungu akubariki sana wakati tunapoendelea kuangalia mambo ya wanawake katika maandiko, na Mungu akuinue zaidi tunapoendelea kumtukuza na kumwabudu kila wakati. Asante na karibu. Na hiyo ndiyo imekuwa habari za mwanamke kwa jina Esther, mama Myahudi mwenye moyo safi, mwombezi na mtu mwenye bidii ya kusimama na wenzio. Je, wewe wakati uko katika mamlaka unasimama kuwatetea wenzako, kuwasaidia? Je, wakati wewe mmeo yuko katika mamlaka nawe ni mwanamke katika jamii ile, je, umewachochea wangapi wamefutwa, wamesukumwa, wameanguka, wametupwa? Nafasi ulionaye katika nyumba hiyo ni wewe kumake sure watu wa Mungu wanaishi katika amani, hakuna wanaolalamika na kulia siku zote, maana ukiwa pale wewe ni mwanamke bomba utakayeelekeza jamii yako na baraka zitakuwa pamoja nasi. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndiyo jina langu, Radio Fortune Africa ndiyo redio. Kipindi kimekuwa ni kipindi cha baraka tele, mwanga wa baraka ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi majira yale ya saa 4 mpaka saa 7. Asante kabisa. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Nasema ubarikiwe unapoendelea kutufuatilia. Bwana akutende mema na makubwa zaidi. Shalom and bye bye.